Kelvini Konarandi Slumba ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Ujerumani kata ya Mkola mamlaka ya mji mdogo wa Makongorosi ametajwa katika tukio la kuanzisha vurugu kwa mfanyabiashara aina ya pombe ya kienyeji ya Bi Monica Bonifasi akiwa nyumbani kwake anapoishi na mumewe. Katika tukio hilo lililofanyika asubuhi ya mapema ya tarehe 5 ya mwezi wa 3 2023 lilifanyika bila mume wa Monica kujua, huku mumewe huyo Bwana Kija Mboi akiwa katika usingizi mnono. Akiongea kwa Gazba na SYV TV, mume wa Monica Bonifasi ambaye ndiye mhanga wa tukio hilo amesema.
Majina anaitwa Kija Makula Paulo Mboi. Kiukweli huyu jamaa amenikwaza kwa sababu yani sio kawaida kuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu. Amekuja nyumbani kafanya vurugu, sasa na amenivamia. Wakati anafanya vurugu mimi nilikuwa nimelala, maana ilikuwa ni alfajiri sana.
Majina naitwa Monica Boniface Mali. Mimi huwa ni mpika pombe, pombe za kienyeji. Huwa nagawa. Mtu anachukua pombe kulingana na ndoo anazotaka.
Aina gani ya pombe?
Common wanaita.
Okay.
Kwa hiyo ilifikia leo asubuhi, ulifika muda wa kugawa pombe, nikagawa pombe zangu, nikamaliza. Akaja mdada ambao ni mke wa jirani yangu. Anachukuaga naye pombe, ni mteja wangu wa kuchukua pombe kila siku. Nikawa nimepima pombe, nimemjazia kama debe mbili. Nilivyomjazia debe mbili, tumekaa tumesimama najiandaa kujitwisha, mume wake akawa amefika. Ameshika fimbo aina ya rungu. Alivyoshika ile fimbo, swali la kwanza alilomuuliza mke wake, wewe sijakukataza kufika hapa? Mke wake akamjibu, mbona mimi hiyo taarifa sina, mimi nimekuja kubeba pombe. Akamuuliza tena, wewe huwa nakwambia je, umeita watu mara ngapi kuhusu hapa? Mke wake akasema mimi sijawahi kuita watu. Zile pombe zilikuwa zimebebana kwenye ndoo, zimepangana kama ndoo tatu, akawa amezipiga teke na kwenye ndoo mbili zikamwagika, ikabaki nusu pombe. Kwa zile debe mbili ikabaki kama sado mbili. Kwa hiyo mimi kinachoniumiza hapo, kwa nini amefanya hivyo? Na kama alikuwa na ugomvi na sisi wa kusema mke wake asifike hapa, basi angembeba mke wake au angempiga mke wake kuliko kupiga mateke pombe niliyopika mimi.
Labda kushawahi kutokea vurugu ya kutokuelewana kabla.
Hapana. Tunaishi naye vizuri tu.
Ni mara ngapi mke wake amekuwa akija kuchukua pombe kwako?
Ni kila mara nikipika pombe. Yaani haihesabiki, mara nyingi tu.
Labda ulimuuliza mke wake kwamba wana shida labda kwao ya kutokuelewana kifamilia.
Yeye mke wake amenipigia simu na kuniambia, akasema yani mimi sielewi kwa sababu hata jana tulikuwa tupo vizuri, mpaka leo tumeamka tuko vizuri, na anakuja kubeba pombe huku nimemwacha pale nyumbani akisimama, amesimama alikuwa akiwasiliana na simu. Nafika hapa ndo nashangaa ametokea haya. Nikamuuliza swali, labda mmeo alishawahi kukataza kufika hapa? Akasema hiyo kauli ndo nimeisikia hapo.
Kwa jinsi wewe unavyomuona mume wake, yani alishawahi kujihusisha na masuala ya ukorofi ama ndo kwanza unaanza kumuona kwa upande wako?
Mimi kwengine huko siwezi nikajua, ila kwangu ndo nashangaa leo.
Kwa jina naitwa Stefania Florian Sanga, ni mkazi wa Ujerumani. Leo asubuhi nilivyoamka, nimeamkia kubeba pombe kama ninavyoamkaga siku zote. Naamka na kwenda kubeba pombe. Ninavyotoka nje nimemkuta yeye mwenzangu yupo nje anaongea na simu. Kweli nikaa nimempita, nikaa nimeenda kwa huyo jirani kwenda kubeba pombe. Na siku zote nabebaga mara kwa mara tu. Nilivyofika kule tumeanza stori za hapa na pale, ninavyotaka tu kubeba pombe, nikashangaa mtu amefika, ameshika na fimbo mkononi na kuanza kuongea maneno yake kwamba huku mimi nikukatalia kufika. Sikukatalia kufika wewe. Na watu wakazidisha kabisa kwamba pale usifike. Sasa mimi pale nikaa nimebaki na butwa. Sasa nisifike kwa sababu zipi? Mbona aongee hizi sababu za kuto kufika hapa? Nikasema wewe bwana, mimi ndo nafika. Na ndio nimekuja kubeba tu pombe. Alivyozidi kuongea sikuongea chochote, nikaa nimerudi nyumbani. Na nilivyorudi nyumbani nikakumbuka, huyu kwa nini hivi visa haviishi? Kuna mwaka jana mimi nilikuwa bondeni. Huyu dada alifiwa na baba yake. Alivyokuwa kule nyumbani na mimi nilikuwa kule, kweli nilihudhuria msiba hadi ile siku ya tatu.
Baada ya kupandisha huku, baadhi ya watu ambao walimsindikiza wakawa wanampa asante yule mke mwenzangu kwamba bwana asante, tunashukuru mmetupokea vizuri kweli kule bondeni. Alaye ni kama naye alivyopata tu zile taarifa akawa ameenda kumwambia bwanake. Nilivyorudi mimi akaanza kuongea. Mimi huyu mtoto alitoka msibani ananipita tu hapa, hata kusema labda Bosca asante kwa ile kazi aliyoifanya mama Agi kule bondeni. Wakati mimi ndo nilikuwa nakutumia hela huku kwamba wewe upike upeleke chakula kule msibani. Bila hela zangu mimi ungepeleka vyakula kule hadi uende ukaonekana. Lakini ananipita tu hapa anisalimii. Mara ananipita tu anauliza tu mama Agi. Basi sasa nilivyotoka kule ndio nikavuta taswira na kukumbuka hilo, kusema labda visa vyote vinaanzia hapa, kwa sababu sielewi kosa. Na pili, mimi Mamboi siwezi nikakosana naye na anaongea na watu vizuri. Ambaye aongeagi na Mamboi ni mke mwenzangu mimi.
Kabla ya hili tukio, kuna siku ambayo alishawahi kuwa labda kupigana stop kwamba hamna kufika kwangu au hamna kufika kwa.
Hiyo hapana, japo yeye ameongea kwamba nilimwambia akija na akanizililishia, lakini hajawahi tuambia. Na nimemuuliza mke wa akija, amesema mimi mbona Bamboi hajawahi niambia.
Baada ya kumsikiliza mume wa Monica Kija Mboi pamoja na mke wa Kevin Conorandi Slumba ambaye pia ndiyo mtuhumiwa wa tukio hili, lakini pia tulimfuata mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, naye alikuwa na haya ya kusema.
Hili swala kwa kweli, asubuhi muda wa saa 1:30 hivi nimepigiwa simu na mama mwenye mji huu ambao ni mlalamikaji. Kaniambia mimi amekuja Nyegezi hapa kafanya vurugu pangu kamwaga na pombe. Basi mimi nikamwambia hebu ngoja nije hapo nje nishuhudie. Lakini baadaye nikawaza kwamba huyu mtu kwa nini ameenda, hebu ngoja nimpigie simu sababu namba yake ninayo. Nikampigia simu nikamuuliza, akasema ni kweli mimi nimefanya hivyo. Hiyo familia tulishakosana kosana hapo, sasa tulishajaribu kukaa tukashauriana, tukapeana mikakati kwamba mimi mke wangu asiende pale, lakini leo kaenda pale. Ndipo nimechukua hatua hii na mimi na hasira nikaa nimefanya hivi. Ndipo nikamuuliza kwamba sasa huoni kwamba umefanya ni kosa? Akasema kwamba ni kweli nimeshafanya kosa, lakini mimi naomba sasa hatua zozote tu wachukue, kivyovyote tawajibika tu, kama ni kuwalipa mimi nitawalipa. Kwa taarifa hiyo ambayo ndio ninayo ndio. Na hivi ndio nasubiria, nimeshamwagiza tukutane ofisini hapo nijaribu kushauriana.
Sasa ni mwananchi wako, mwanakijiji wako, wewe ndio unaweza kuwa unajua tabia yake. Nje na tukio hili, kuna tukio lingine linalofanana na ile ambayo alishawahi kulifanya katika kijiji hiki?
Kikweli hapana, hajawahi fanya tukio lingine kama hili.
Harakati za kumtafuta bwana huyo Kevin Conorandi Slumba zilifanikiwa, lakini bwana huyo aligoma kutoa ushirikiano na waandishi wa SYV TV na baadaye akasema hayuko tayari kutoa taarifa yoyote mpaka pale atakapofikishwa mahakamani. Kutoka SYV TV pamoja na habari za Chunya, ulikuwa na mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.